Lakini tunazungumza naye na kumwambia kwamba kwa sasa hatuna fedha, tutakulipa wakati fulani. Hatuna ujanja ujanja kwenye haki ya mtu na hatuna longolongo kwenye haki ya mtu. Kwa kweli hilo tunajivunia sisi kama Simba Sports, na sisi sio matapeli. Unajua madeni yakiwa mengi ni ishara ya utapeli. Simba Sports Club sisi, unajua wanachokifanya, wanamwambia tutakulipa, alafu wanajisahaulisha, yani wanataka na yule anayewadai naye asahau. Sasa ukitaka anayekudai asahau, manake unataka kumtapeli. Bahati mbaya FIFA wako macho, TFF wako macho, kila siku wanawakumbusha madeni.
Bwana wewe ni Ahmed Ally akizungumza namna ambavyo wao wanavyovunja mikataba wanaepuka kudaiana. Anasema wenyewe huwa wanatoa mipango kwa mchezaji, bwana tutakulipa kwa muda gani, mipango inaenda sawa, vitu vyao vina kwenda. Mjata, umemsikia Ahmed Ally hapo akizungumza sababu za kuachana na wachezaji ni pamoja na mahitaji, uwezo. Kamchambua vizuri kabisa Chilunda, Abdalla Hamisi naye pia amegusa, na wakati anafanya mazungumzo haya taarifa ya Miquissone ilikuwa bado, maana taarifa ya Miquissone ilitoka jioni kwenye saa 12 hivi.
Yes.
Kwa hiyo muda huu alizungumza akiwa anaorodhesha hao, anasema uwezo ndiyo sababu. Kama hao wanaondolewa kwa uwezo, inakupa matumaini kwa kiwango gani kwenye ujenzi wa timu mpya msimu ujao?
Kasuga, hilo ndio swala la msingi la kujiuliza, kwa sababu baadhi ya wachezaji ukikaa chini ukafanya tathmini unakosa majibu ya moja kwa moja, lakini kwa sababu ni kweli mahitaji ya klabu ni makubwa zaidi kuliko wao, tunalazimika Simba kuwatoa. Mtu kama Chilunda kwenye soka letu Tanzania, hapa Tanzania kwa wakati huu, kama ukikaa chini ukataja labda mastreka wanaocheza pale mbele kwenye watano sita, Chilunda lazima atakuwepo, lakini kwa uzito na ukubwa na uthamani wa klabu ya Simba amepewa nafasi, hajaionyesha. Kitu cha maana ambacho nakumbuka alichokifanya Chilunda ni kupiga picha na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akamwegemea begani. Hicho ndio kumbukumbu tosha ambayo nakumbuka kabisa kwamba huenda itakuwa ndio kumbukumbu tosha katika maisha yake. Lakini kwenye upande wa uwanjani pale hakuna chochote cha maana ambacho ameweza kukifanya. So hizi thank you ambazo zinatolewa kwa katika wakati sahihi. Natolewa kwenye wakati sahihi kwa sababu lengo ni kuijenga timu, lengo ni kuboresha timu. Kwa hiyo huwezi kuiboresha timu kama una rundo la wachezaji ambao unaona kabisa kwamba hawana uwezo wa kutusaidia. Louis Miquissone alikuwa mchezaji mzuri huko nyuma, lakini marejeo yake ya awamu ya pili kwa upande wa Simba hajaonyesha chochote. Kwa hiyo lazima tufanye hivyo, tutoe wachezaji, tulete wachezaji wazuri. Lakini mimi ninachokiamini ni kitu kimoja tu kwamba huu ni wakati ambao inatakiwa tuwe makini sana katika misingi hii, kwa sababu Simba kufukuza wachezaji haijaanza leo. Nakumbuka hata kipindi cha kama mwaka mmoja uliopita tulitoa baadhi ya wachezaji pale wakina Akpani, Nelson Okwa walitoka pale, lakini badala yake ni kwamba walioletwa vile vile walikuwa changamoto. So hofu yangu ni hiyo kwamba kama Simba inaamua kutoa wachezaji hawa watakaoletwa watakiwa wawe na ubora mkubwa ili tuweze kuondokana na haya machozi tunayolia kila kukicha. Lakini furaha yangu ni moja tu, kila siku nazungumza kwamba kama kuna usajili wa maana ndani ya klabu ya Simba ambao tumeufanya ni urejeo wa Mo. Yaani kuwepo kwa Mo nadhani ndio kila kitu ambacho kinaweza kusababisha Simba ikafanya vizuri, kwa sababu kwenye swala la usajili, kwenye swala la malipo, kwenye swala la mishahara, kwenye swala la posho, hivi vitu navitaja sio kwamba navitaja kwa sababu gani, navitaja kwa sababu ni moja kati ya dosari, baadhi ya dosari ambazo zilikuwepo huko nyuma na zilichangia kwa kiasi kikubwa sana kwenda kuporomoka hata kwa viwango vya wachezaji, kwa sababu unakuta mchezaji anacheza akiwa anaambiwa posho hajapewa, sio mshahara umechelewa. Lakini mimi naamini kwamba uwepo wa Mo nadhani kila kitu kitakaa vizuri. So tukija kwa upande wa usajili, kama Simba itatulia itafanya usajili wa maana, nadhani kabisa haya yote tunayopitia yanaweza akawa mwisho. Kwa hiyo wachezaji wanaopewa thank you ni stahiki yao, kwa sababu huwezi tu kupewa thank you, unapewa thank you kwa sababu kwa tathmini ya kiufundi kwamba tokea usajiliwe umefanya hiki, tumetarajia ufanye hiki, hujakifanya. Kwa hiyo hiki ulichokifanya huko stahiki kufanya hiki, takiwa ufanye zaidi ya hiki. Kwa hiyo we tupishe. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba wanaopewa thank you ni stahiki yao.
Elbo, watu wanaona Miquissone.
Yes.
Nafikiri kwenye orodha Miquissone alikuwa mchezaji wa kwanza kama sio wa pili, maana mshahara wa Miquissone na Hamada ndio ilikuwa ina utata.
Yeah.
Nani anachukua pesa nyingi? Hawa watu walikuwa wanafika kwenye milioni 50.
Yes.
Kwa taarifa nilizonazo Miquissone anaongoza kuliko Hamada.
Ilikuwa 52.
Ya 52.
Yes.
Mshahara ulikuwa si mchezo.
Yeah.
Ya mkubwa sana.
Watu wanafika hatua wanavunja mkataba, anaondoka. Unaona kuna eneo kama la Saido. Mimi kichwani kwangu akili ikakimbia kwamba kutoa baadhi ya wachezaji kama kina Chama, kina Miquissone, not Chama, kumradhi, Saido.
Saido Miquissone.
Saido Miquissone, mdomo koma, mdomo koma.
Mdomo koma.
Inawezekana, haina shida.
Hiyo bado bla.
Bado sawa.
Usitafute ubaya. Tuwe kusema oh huyu mtoto anataka aende kule na kupenda yeye.
Sawa.
Hayo mambo mimi sitaki.
Jamani, Kasuga kateleza, Chama bado yupo.
Maana Simba panatisha sasa hivi. Unajua nani anaondoka? Inaniambia kwamba inawezekana Ikatumika pia fedha nyingi kuleta wachezaji wengine, kwa sababu kama wenye ushawishi waonekana wanatoka.
Yeah.
Yaani licha kwamba Miquissone alikuwa haperform, lakini watu bado walikuwa na imani naye.
Yes.
Huyu itatokea tu one day, yes. Miquissone kakubali, it's football, lakini watu wanasema inawezekana tajiri atatumia zaidi kuboresha timu kama unaondoa watu kama wenye ushawishi.
Yes, msukumo mkubwa ulioko nyuma ni kwamba timu inafanya reshuffle kubwa, na katika kufanya reshuffle kubwa inaingia gharama kubwa. Kuvunja tu, ukipiga tathmini ya wale ambao nawafahamu mimi kwamba wataondoka Simba Sports Club, wale ambao walikuwa na mikataba, ukiacha wale ambao mikataba yao inamalizika, wale ambao walikuwa na mikataba, kuvunja tu ile mikataba yao, kuwalipa stahiki ni pesa nyingi pengine ambayo ungeweza kuingia sokoni na ukapata wachezaji wazuri tu kama usingekuwa na kesi ya kuvunja mikataba. Maana yake hili dirisha Simba anakwenda kudabo, yani kila atakachokitoa kama fidia ya kuvunja mikataba na kile atakachotumia kwenye kusajili ni hafu hafu, maana yake ni mara mbili. Yani, na hiyo ni matokeo ya hasara ya nyuma huko. Lakini kwa taarifa ambazo niko nazo ni kwamba wako willing kufanya hivyo na bila lawama sana. Inathibitishwa na hiyo, jana nilijoin live ya Miquissone ya Instagram, alikuwa live, yuko okay, wamefikia makubaliano mazuri safi, na atatangaza klabu yake mpya.
Fresh, yeah.
Manake ni wanaongea maongezi mazuri katika kumalizana na Miquissone. Mkataba wa Miquissone probably ndo pengine unafidia kubwa zaidi katika kuvunja mkataba, lakini kama wamefikia makubaliano mazuri, manake tayari kuna willing ile ya kwamba tuingie hasara kwa kipindi hiki tukubali, ili tuweze kujenga upya.
Yes. Kuvunja.
Lakini hata majina yanayotajwa pia katika kuingiza si majina haba kwenye usajili, kwenye dirisha la usajili, kwa sababu kuna factor ambayo inakufanya sokoni uumie sana. Ukiwa kwenye demand kubwa sana wewe utaumia sana kwenye kuvunja mikataba na kununua wachezaji. Manake hiyo budget wameitenga na wako willing, bodi na pia mwekezaji wameona wako tayari kuifanya na wanaifanya.
Umeona inawezekana.
Pengine kama watapatia sokoni itakuwa ni karata sahihi, ila ikiwa karata mbaya tena sokoni ndio inaweza ikapelekea yule Miquissone kama alikuwa amebakisha siku kadhaa tu awake yule, unajua zile lawama zitaanza hivyo.
Okay. Lawama zitarudi.
Lakini kwa ujenzi wa kikosi cha Simba ninachokiona, ukibakisha baadhi ya wachezaji alafu ukaongezea startup fulani hivi, unaweza ukatengeneza combination fulani ikawaka, kwa sababu tayari timu ilikuwa down, watu wote, hakuna anaye perform top sana, wote wana perform kawaida, hakuna aliyechangamka.
Inaweza kawa fresh. Kawaida.
Ukileta watu kadhaa wakachangamsha genge lililopo, inaweza ikatokea timu fulani hivi yeah, kueleweka.
Chombo inaweza katembea. Jof, ndugu zako wanaonekana wanafanya lishafu kubwa, na moja ya watu ambao unaona unawabeza, unazodoa Simba ni pamoja na wewe. Mnadaiwa huko na FIFA sijui, wewe unawataja Simba tu. Ndugu zangu wanafichiwa sijui nini.